Mimi Singo Ramadhani Ndoela, katibu wa jumuiya ya wazazi wilaya Njombe. Leo jumuiya ya wazazi imefanya kikao chake cha kawaida cha baraza, na moja ya ajenda ambazo tumezijadili kwenye kikao hiko ni pamoja na swala zima la elimu, malezi na mazingira, lakini maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi kama jumuiya ya wazazi ama kama chama kilivyo kwa ujumla, muundo wa chama ni kuna muundo ambao unashuka hadi chini kwa ngazi ya shina. Katika kikao hiki tumejadili mambo yanayofanana na hayo. Tumewaelekeza makatibu wa elimu na malezi ambao ndio wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba swala la maadili, lakini swala la malezi na mambo kama hayo kwenye maeneo yao wanayabaini na kuyatolea taarifa. Na mimi kama katibu wa jumuiya ya wazazi ninakemea sana vitendo vya unyanyasaji, lakini vitendo vya kuwafungia ndani watoto aidha wao wenye ulemavu ama hali nyingine yoyote inayofanana na hiyo. Tunakemea na tunawataka watoto wao watolewe, nao wana haki za msingi kama binadamu. Tunawataka wazazi wote watimize wajibu wao wa kuwalinda na kuwalea katika maadili mema, maana jukumu la usalama wa mtoto lipo mikononi mwa mzazi. Mwisho, jumuiya ya wazazi wilaya Njombe tunalaani vitendo vya mauaji na utekaji nyara, jambo ambalo tumekuwa tukilisikia kwenye vyombo vya habari. Lakini pia sisi kama jumuiya ya wazazi tunalaani na kukemea vitendo vya baadhi ya viongozi na wanasiasa kufanya vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa amani katika nchi yetu, maana amani hii ndiyo msingi wa maendeleo na ustawi wa taifa letu.
Ndio cheo chetu tulicho nacho. Naomba nendeni mkafundishe, nendeni shule za msingi, shule za sekondari, mkafundishe juu ya malezi ya watoto. Watoto wanasumbua, wewe unaangalia tu. Walimu wanapata shida, wewe unaangalia, huendi kutoa. Wazazi wengine hawapeleki chakula shuleni, hawaelimishi mtoto wake mwizi. Fundisha jamii ijue iishi vizuri kwa neema.
Wazazi kwa baraza hili, yaani mjipongeze. Niwaombe sana wazazi, manake hii jumuiya ni jumuiya ambayo inatutengeneza sisi jumuiya zingine zilizoko kule, kwa sababu nyie ni jumuiya moja ambaye ina maadili. Naombeni sana msimamie hapo.